Kwa hiyo hilo limungu lenu hilo ndio linagawa pumzi na kunyang'anya pumzi. Lipumbavu kweli limungu yani. Yaani linanyang'anya pumzi, vitoto vidogo havina hata dhambi, linavinyang'anya pumzi. Wachungaji wanalisaidia limungu, linawanyang'anya pumzi. Maaskofu linawanyang'anya pumzi, wanakufa. Mashehe linawanyang'anya pumzi. Hata Mtume Muhammad lilimnyang'anya pumzi. Hasa hilo limungu hilo linaona raha kunyang'anya pumzi za binadamu. Inaona raha, yani linakaa kwenye kiti linaona raha kunyang'anya pumzi za watu. Sasa unaliabudu hilo limungu ili lisikunyang'anye pumzi au? Watu wa dini mnanichosha, baba yenu Clemence Mwandambo. Hilo limungu lidikteta. Hilo limungu lipumbavu, halina akili. Linagawaje pumzi na kunyang'anya lenyewe? Alafu mnasema kuna shetani, kumbe hilo hilo ndio lishetani lenyewe. Ah, nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mungu popote ulipo, narudi tena Pastor Frolian mwinjilisti mhubiri Injili kutoka mkoa wa Kagera Tanzania. Narudi tena nakuja na ujumbe unaosema kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa na ambazo hazijapotea. Narudi tena kwa namna hiyo, kuna roho zingine zimekwisha potezwa, roho zingine zinapotea kwa sababu ya kupotezwa, roho zingine zinapotea kwa sababu ya kupotezwa. Lakini nakuja tena ili nikusaidie mwana Mungu ambaye sasa wewe mwenye roho ya Mungu umekwisha potea na kuingia katika sehemu nyingine, umetoka kwenye misimamo nyingine umeingia katika kwenye misimamo mingine ya kiajabu ambayo haiwezi ikampendeza Mungu. Hata parapanda ikilia inaweza sasa ikakuacha na usiweze kuilaki mbingu na Yesu kumlaki inawezekana usiweze. Lakini mwana wa Mungu popote ulipo, inarudi tena kabisa kusema nawe kwa roho ya upole kabisa kuweza kukusaidia ewe mwenye roho ambayo imekwisha potezwa. Nakuja tena mara nyingine tena upya kwa ajili ya kukusaidia mwana wa Mungu itolea. Lakini pia nataka niongee na wale watu ambao sasa wenye roho ambazo bado hazijapotea. Nataka niongee na wewe mwana wa Mungu leo, kama hujapotea na kusikwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usiweze kupotea tena. Usipotee mwana wa Mungu leo, maana mbele yako kuna tuzo na mbele yako kuna uzima na mbele yako kuna furaha. Maana kuna furaha endapo kwa mwana wa Mungu atakayelaki mbingu na kwa mwana wa Mungu ambaye sasa atakayeweza kuiona mbingu mpya na atakayeweza kushiriki pamoja na malaika kule mbinguni na atakayebahatika kuingia mbinguni. Biblia inasema ni uzima wa milele. Kwa hiyo kuna furaha kubwa. Haleluya. Ni uzima wa milele. Kwa hiyo kuna furaha kubwa. Haleluya. Mwana wa Mungu tena narudi tena Pastor Froliani Bonephas kutoka mkoa wa Kagera Tanzania. Nalichunga kanisa la Agape Christian Fellowship, niko pale Bushangaro na niko pale sehemu moja inaitwa Mgorogoro. Niko pale namtumikia Mungu kwa viwango vikubwa visivyo vya kawaida, na tunazidi kumuona Mungu sana kwa viwango vikubwa. Kikubwa ni kuzidi kuombeana, kikubwa ni kuzidi kuombeana, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Endelee tu, tuendelee kuombeana kwa neema ya Mungu, hii safari tuweze kuimaliza, maana hii safari ni nzito sana na ni ngumu sana na ina upinzani mkubwa sana. Ina upinzani kama nilishawahi kusema kwamba wokovu ni vita. Wokovu ni vita na kweli ni vita. Lakini pia mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akupe neema kubwa kwa ajili ya kupa masikio kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu amekusudia kusema nawe mwana Mungu popote ulipo, mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa idara yoyote kwa ujumla, kila idara, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara mkubwa, popote ulipo, ninaamini kwamba Mungu atakupa neema ya kukupa masikio kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu anataka kuongea na wewe. Mungu akubariki na Bwana akute neema. Naomba niombe kwa neema ya Bwana ili Mungu atufunike wimbi lake la damu yake na nguvu yake na uwezo wake mkubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wetu aliye hai, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo na mamlaka. Ninaamini unakwenda kunipa kibali kikubwa sana kwa ajili ya kuongea na mataifa na mataifa. Ninaamini wengine unakwenda kuongea nao, wengine wanizidi elimu, wengine wanizidi akili, wengine wanizidi nguvu, wengine wanizidi mtazamo. Lakini Bwana Roho Mtakatifu, ukiketi ndani ya maisha yangu, wewe ndiye utakayekuwa unaongea, maana mimi ni chombo chako Mfalme. Naomba kila mmoja mtazamaji na msikilizaji, Bwana wa majeshi aliye hai, ukampe neema ya kuelewa na kutambua. Sifa ni kwako Mwokozi wetu aliye juu. Amen.
Ndio, nakuja na ujumbe unaosema kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa, kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa na ambazo hazijapotea. Kwa hiyo niko katika vipengele viwili. Niko kipengele cha kwanza cha kuokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa, lakini pia nitaingia kwenye kipengele kingine cha watu ambao hawajapotezwa, wenye roho ambazo hazijapotezwa. Kwa hiyo narudi hivyo kwa upako mpya na kwa uweza mpya na kwa mamlaka mpya. Mungu akupe neema na Bwana akupe baraka. Ndio, nitasoma kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza. Nisomee msomaji mzuri. Yohana wa kwanza.
Nitasoma.
Yohana wa kwanza.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Biblia inasema ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizi roho
bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu.
kwamba zimetokana na Mungu. Hizi roho zinazotokea katika dunia hii, hizi roho zinazotokea katika ulimwengu huu, hizi roho zinazotokea katika dunia hii, hizi roho zinazotokea kila pembe, kila kona na kila maeneo. Maana dunia hii ya nchi ya Afrika na nchi ya Tanzania na nchi mbalimbali pametokea roho zingine za kitofauti za kiajabu ambazo usipokuwa makini utapotea. Na wengi sana wamepotea kwa sababu ya kuisikiliza hizo roho ambazo hazitokani na Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msiamini kila roho. Maandiko yanasemaje? Rudia. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizi roho.
Wapenzi, msiamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho. Wewe unayenishikia, usiamini kila roho inayokujia. Maana kuna roho ambazo zingine zinakuja zinajifananisha kama ni roho wa Mungu, lakini sio roho wa Mungu. Sasa maandiko yanasema, haya ni maonyo, yanasema kwamba usiamini kila roho inayokujia, bali iye roho kaipimeni. Angalia kwamba hii roho inayoongea ndani mwake kuna chemichemi ya uzima, ndani mwake kuna chemichemi ya uhai, au ndani mwake kuna chemichemi ya uhasi. Tutakwenda kuangalia mbao wenye roho za kupoteza roho zingine. Kwa hiyo nataka unitege masikio kabisa, lakini Mungu anatoa maonyo kwamba usiamini kila roho inayokuja. Lakini wanadamu tumekuwa watu wa kusikia kila roho. Hii inayokuja tunaenda nayo, hii inayokuja tunaenda nayo, hii inayokuja tunaenda nayo, hii inayokuja tunaenda nayo. Mara leta nywele za kichwani tukuombee na unaleta, mara leta nywele za sirini unaleta, mara chukua maji uende ukanyuzie, maji ukanyuzie kwa nyumba yako unapeleka. Tumeamini kila roho, lakini kuna roho zingine zitakuja kutuangamiza. Kuna roho zingine zitaangamiza maisha ya watu. Kuna roho nyingine zitakuja kuangamiza Watanzania. Lazima usiwe mwepesi wa kuamini kila roho, roho inayokujia. Biblia inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watatokea duniani, watakuwa wamevaa mavazi meupe, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Kwa hiyo lazima Watanzania tukae chonjo. Mahali unapokuwa ukae chonjo, usiamini kila roho inayokujia. Lazima roho zingine zipimwe, uangalie kwamba hii roho iliyotokea kwangu, hii roho ni ya Mungu. Ndani mwake kuna uhai, ndani mwake kuna uzima, ndani mwake hata siku ya mwisho parapanda ikilia inaweza ikanipeleka mbinguni. Kwa hiyo lazima uwe makini. Haya ni maonyo ya Mungu. Anasema mpenzi, usiamini kila roho. Lakini leo tunaamini kila roho inayotokea, kila roho tunaiamini, inayokujia, kila roho tunaiamini. Nataka niwaambie Watanzania, sikiliza maonyo ya Mungu, na tusiposikiliza maonyo ya Mungu tutakufa. Maana kila mtoto mwenye kiburi lazima atakufa kwa sababu ya kiburi chake. Kila atakayeonywa na kukataa lazima atakufa kwa sababu amekataa kuonywa. Leo Wakristo hawataki kuonywa. Leo Mkristo ukimuonya mara moja, kazi yake ni kwa makanisa. Leo wengi sana wamekuwa watangatanga, wanatanga leo wako Seblezi, kesho wako Agape, kesho kutwa wako RC, kesho kutwa wako Uislamu.
Kutangatanga ni kipi kinachowafanya watangatange watu? Ni kwa sababu wanadamu siku hizi hawataki kuonywa, hawataki maonyo ya Mungu. Lakini maonyo ya Mungu yanasema, maonyo ya Mungu yanasema, mpenzi, usiamini kila roho, bali kila roho inayokujia wakati mwingine ipimeni. Hatukukatazi kusikiliza kila ambacho wanaongea, kila ambacho umefundisha, lakini utakapoambiwa jambo au utakapofundishwa jambo, yeye atakayetokea mbele yako, kwanza hiyo roho ipime. Kwanza roho hiyo ipime, uiangalie kwa umakini kwamba hii roho kabisa. Hata katika kwenye mitandao unaweza ukafungua mtandao ukasikia. Unajua kwenye mtandao kuna mahubiri kila aina, kuna wasemaji wa kila aina, kuna lugha za kila aina, lakini usiamini kila roho. Mtu anaweza akatokea kwenye mtandao akaanza kuongea maneno yake, akaanza kuongea propaganda zake, akaanza kuongea pumba zake, akaanza kuongea ujinga wake. Hey, lakini lazima uelewe kwamba huyu mtu anayeongea na haya maneno yanayokuja katika kilindi cha moyo wangu, je, huyu anayetoa maneno haya, ndani ya kilindi chake kuna uzima, ndani ya kilindi chake kuna uponyaji, ndani ya kilindi chake kuna gari la kulisafirisha kulipeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema usiamini kila roho inayokujia. Maana panakuja simenti utapona, unachukua simenti unakoroga unakunywa. Mara panakuja choka, koroga utakunywa na utapona. Wakati mwingine tutajiletea magonjwa tusiyejua. Mara panakuja pipi, ni pipi ya upako, ukitafuna utapona. Pimeni kila roho, si kila roho inayokuja, si kila roho inayokuja kwamba ni sawa, si kila roho inayokuja kwamba ni Mungu mwenyewe. Mimi nataka nikwambie, kuwa makini sana kwa ajili ya kuzipima roho. Kuwa makini sana, si kila roho inayokuja mbele yako kwamba inatokana na Mungu. Never. Lazima ili jambo ulijue. Nisikilize kwa makini. Nakuja na ujumbe huu, kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa. Zimekwisha potezwa. Yamkini kuna mahali ambapo umekwisha potezwa, lakini neema ya Mungu ikukomboe. Neema ya Mungu ikuokoe. Kuna mahali umeshapotezwa, lakini Mungu aiokoe hiyo roho, maana roho hiyo mwanadamu, hiyo roho ina thamani kubwa machoni pa Mungu wetu wa mbinguni. Kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa. Usiamini kila roho. Ndio, twende taratibu. Kitabu cha Yohana hiyo hiyo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Sikiliza wewe usiyetaka kuonywa, kuambiwa. Hey. Ndio.
Nitasoma hilo tuliloliona na kulisikia, twawahubiri nanyi,
Ndio. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Yohana, kitabu cha Yohana. Yohana wa kwanza hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 3.
na kila roho isiyomkiri Yesu
Na kila roho isiyomkiri Kristo, yani kila roho isiyomkiri Yesu ndio haitokani na Mungu.
haitokani na Mungu.
Kila roho inayotokea kwenye mitandao, kila roho inayotokea kwenye vijiji, kila roho inayotokea kwenye miji, kila roho inayotokea kwenye makanisa, kila roho inayotokea kwenye misikiti, kila roho inayotokea kwa Pentekoste, kila roho yani kila roho isiyomkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa dunia, wa ulimwengu, hiyo roho haitokani na Mungu. Kila roho. Mimi nakuja hapa kufundisha vizuri tena kibiblia. Kila roho isiyomkiri Kristo, kila roho isiyomkiri Bwana, kila roho isiyomwamini Bwana, kila roho isiyomwamini Kristo, hiyo roho haitokani na Mungu, haitokani na Mungu kabisa. Naomba usidanganywe popote ulipo, usidanganywe na mafundisho yasiyo na tija, yasiyo na uhai, yasiyo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Bwana Pastor Frolian, mwinjilisti, mhubiri Injili. Nimeitwa kwa ajili ya kuhubiri Injili na kwa ajili ya kukwambia ule ukweli. Utanielewa ninakoelekea. Yamkini hujanielewa ninakoelekea. Lakini sikiliza maandiko anasemaje? Kitabu cha Injili ya Yohana. Anasema ile Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 anasemaje?
Na kila roho isiyomkiri Yesu
Na kila roho isiyomkiri Yesu Haitokani na Mungu.
Haitokani na Mungu.
Na tunaelewa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunaelewa hilo. Wakristo wa Pentekoste tunaelewa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kila roho isiyomkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi, hiyo roho haitokani na Mungu. Lakini leo pametokea vituko, pametokea majanga, pametokea mambo maovu machafu. Kuna roho zinainuka, kuna roho. Nataka niwaambie, ndio Mungu ametupa neema, Mungu ametupa mitandao, Mungu ametufanyia wepesi. Una uwezo wa kuongea na mtu yeyote kupitia katika mitandao hii, lakini tusipokuwa makini na mitandao hii, iko siku moja Mungu atakuja kufunga mitandao, na sio mwanadamu atakayefunga, wala sio nani mfanyakazi wa serikali atakayefunga. Atakayekuja kufunga mitandao ni Mungu, kwa sababu roho zinazoinuka kwenye mitandao zingine ni roho chafu. Roho chafu zinamkashifu Mungu, zinamkataa Mungu, wanasema eti Mungu hayupo, eti Mungu ni mjinga. Jameni, ni vituko vya ajabu. Lakini ujumbe unasema kuziokoa roho za watu ambazo zimekwisha potezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anainuka anasema Mungu hayupo, Mungu ni mjinga. Anatamka kwa kinywa chake, Mungu ni mjinga, amekuumba. Mungu ni mjinga, amekupa pumzi. Mungu ni mjinga. Unainua kinywa chako, kinywa ambacho Mungu amekiumba. Unainua mdomo wako, mdomo Mungu ambao ameuweka. Unainua macho yako, macho yako Mungu aliyeweka. Kinywa chako unakitumia kwa ajili ya kumtukana Mungu. Unasema eti Mungu ni mjinga. Mungu ni mjinga, amekupa uzima. Mungu ni mjinga, amekupa uhai. Mungu ni mjinga, amekupa watoto. Mungu ni mjinga, amekupa mwanamke. Mungu ni mjinga. Ne, lazima haya mambo yakemewe. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, unaposikia mambo haya yanatokea, mtu anasema Mungu ni mjinga, Mungu ni nani, usikubali kupotea. Na wewe ambaye umekwisha potezwa na umekwisha unganikana na hawa watu wanaosema kwenye mitandao, wanasema kwamba Mungu ni mjinga, na kuombea kwa neno la Bwana wa majeshi, utoke huko, uachane na hao ambao wamekwisha jisajili, ambao wameamua kusema Mungu ni mjinga. Waache watembee kivyao, wewe usiambatane pamoja nao. Wewe kazi yako sikia, lakini matendo yao usiyafanye, kwa sababu wakati unafika na majira yanafika. Wakati ukifika ndo utakuja kujua Mungu ni nani. Usiambatane na yeye, usiambatane na hao wanaosema kwamba Mungu hayupo. Wewe jenga misingi ya imani, amini ya kwamba Yesu ni mwema na Yesu yupo na Mungu yupo. Amini hivyo. Usiambatane na watu wa namna hiyo, achana nao. Hao watu ambao wako tayari kupoteza. Toka katika upotevuni, toka katika upotevuni, usiambatane pamoja na hao. Maana nataka nikwambie kitu kimoja, amini, amini nakwambia, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu ametupa uzima, Mungu ametupa uhai. Huyu anayesema Mungu hayupo, huyu anayesema Mungu ni mjinga, hey. Oh. Wakati unafika na Mungu anakuja kujithibitishia ya kwamba mimi nipo. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana Mungu, popote ulipo, usiambatane na hao wanaosema Mungu ni mjinga. Wewe uliyekwisha potezwa, toka katika upotevuni, rudi katika mstari. Elewa kwamba Mungu yupo, amekupa uzima, amekupa uhai, na yamkini mwanaume unayenitazama amekupa, Mungu amekupa mwanamke, Mungu amekupa uwezo. Lakini msikilize huyu anavyosema, msikilize anavyosema.
Kwa hiyo hilo limungu lenu hilo ndio linagawa pumzi na kunyang'anya pumzi. Lipumbavu kweli limungu yani. Yaani linanyang'anya pumzi, vitoto vidogo havina hata dhambi linavinyang'anya pumzi. Wachungaji wanalisaidia limungu linawanyang'anya pumzi. Maaskofu linawanyang'anya pumzi, wanakufa. Mashehe linawanyang'anya pumzi. Hata Mtume Muhammad lilimnyang'anya pumzi. Hasa hilo limungu hilo linaona raha kunyang'anya pumzi za binadamu.
Inaona raha, yani linakaa kwenye kiti linaona raha kunyang'anya pumzi za watu. Sasa unaliabudu hilo limungu ili lisikunyang'anye pumzi au? Watu wa dini mnanichosha, baba yenu Clemence Mwandambo. Hilo limungu lidikteta, hilo limungu lipumbavu, halina akili, linagawaje pumzi na kunyang'anya lenyewe? Alafu mnasema kuna shetani, kumbe hilo hilo ndio lishetani lenyewe. Ah, nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mungu ni mjinga amekupa uhai? Mungu ni mjinga amekupa pumzi? Mungu ni mjinga? Mungu ana akili. Mungu ana akili. Mungu yupo. Mungu sio mjinga. Usiwapoteze watu na wanadamu wa Tanzania. Msikubali kupotezwa na wajinga wa namna hii. Msikubali kupotezwa na watu wa namna hii. Na inataka niwape siri moja. Huyu mtu anayesema kwamba Mungu ni mjinga, nataka nikupe siri usiyoijua. Huyu mtu kwa mtazamo wa jicho la kiroho, huyu mtu amejiunga katika mitandao ya kuzimu. Huyu mtu amejiunga katika mitandao ya kuzimu na ametumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kuja kulitukana jina la Mungu. Yuko kwenye mkataba, yuko kwenye mkataba huyo mtu. Yuko kwenye mkataba. Yuko kwenye mkataba, amepewa, yuko kwenye mkataba. Hilo ni sharti ambalo amepewa. Amepewa sharti hilo ili aje duniani aanze kutangaza Mungu ni mjinga. Kumbe yeye yuko katika target ya kujipatia mali, yuko katika target ya kujipatia fedha, yuko katika target. Baada ya kutimiza masharti, baada ya kutimiza masharti, baada ya kutumikia masharti haya, kinachokwenda kutokea kwake, anakwenda kuingiza pesa, lakini mbingu kwake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavishabikia pasipo kujua. Na usiniulize swali kwamba ulikuwepo. Hapana. Roho Mtakatifu yuko makini kuliokoa taifa lake. Roho Mtakatifu yuko makini kwa ajili ya kushuhudiwa kile ambacho kimefichika. Maandiko yanasemaje? Yanasema kile kilichosemwa kwenye masikio ya watu ambacho wewe kuweza kusikia, Biblia inasema Mungu atakuja kujulisha, Mungu atakuja kufanya usikie. Na kile ambacho kimesemewa katika uvunguni mwa kitanda ambacho wewe ukuwepo mwanadamu, Mungu anasema mchana kweupe, mchana kweupe kitakuja kuthibitishwa na kitaoneshwa. Ili ulijue. Wewe nataka niongee na wewe ambaye sasa roho imekwisha potezwa, usikubali kupotea. Rudi katika reli, rudi katika kwenye mstari, rudi kwa Mungu, rudi kwa Baba, rudi kwa Mfalme. Lakini kinachonifurahisha ni kitu kimoja. Wanadamu tunapopewa chakula cha kutosha, wanadamu tunapopewa afya ya kutosha, wanadamu tunapopewa upeo wa kuangalia mbali, wanadamu tunapopewa ujuzi wa kufanya vitu, wanadamu tunapopewa miguu tukaanza kutembea, hatuna stress, hatuna shida, ndio tunaanza kumtukana Mungu. Lakini kinachonifurahisha, mwanadamu akisha kabwa koromeo, mwanadamu akisha kabwa, akatekwa, akapigwa, akatandikwa, akapigwa magonjwa ya tumbo, akakatika miguu, kinachonifurahisha kwa mwanadamu, yuko makini kumkumbuka Mungu. Huo ndio miaka yote ya nyuma ni kumtukana Mungu, lakini wakati wa shida ndio wakati wa kumkumbuka Mungu. Sasa nataka niongee nawe kwamba hivi unataka kumkumbuka Mungu wakati umepigwa? Unataka kumkumbuka Mungu wakati umepigwa majipu? Unataka kumkumbuka? Nenda ukaangalia Farao, kilichotokea kwa Farao. Farao anamwambia Musa, anasema, Mungu ni Mungu gani aliyekutuma? Ni Mungu gani aliyekutuma? Lakini nenda ukamuulize Farao alichoweza kukutana nacho. Alikutana nini? Hatakupa historia. Yamkini hujajua Farao ni kilichompata. Ndio maana anasema Mungu hayupo. Hata na Farao wakati mwingine alisema Mungu hayupo. Farao alisema Mungu ni nani? Farao alisema mjinga. Lakini Mungu akasema, hebu acha nimtandike, hatakuja kunijua mimi ni nani. Pigo la kwanza. Pigo la kwanza. Akasema nenda Musa, Aroni, nenda ukamwambie Mungu wenu, nenda mkamwambie Mungu wenu, nenda ukamwambie Mungu wako, basi anisamehe, alafu akisha nisamehe nitawaachilia wana waende kumtumikia na kumtolea dhabihu ambao Farao aliyokuwa amewateka. Mungu akaachilia pigo na Musa akaenda akaomba, lile pigo likayeyuliwa, lile pigo Ikaondolewa, lakini bado moyo wake ulikuwa ni mzito, na maandiko yanasema moyo wa Farao Mungu akaufanya kuwa mzito ili aje amtandike kisawasawa. Kwa hiyo nataka niongee na wewe baba, inawezekana moyo wako bado ni mzito, kuna pigo linakuja haraka sana, na nimeongea leo, inawezekana wengine waliongea miaka ya nyuma, wengine waliongea miezi ya nyuma, lakini naongea leo ya kwamba liko pigo kubwa ambalo linakuja kwako, utamjua Mungu ni nani. Maana katika mazingira haya ambayo uliomo, katika maneno haya unayezungumza, kama mitume na manabii, tukikaa kimya tukakuacha ukaongea, utaendelea kuwapoteza watu na maelfu na wasomi. Lakini kwa sababu Mungu yuko hai na mitume wake wako hai na wachungaji wako hai, wanayo macho ya kiroho, wamepewa injili ya kupasua kila chochote kinachopinga roho ya Mungu. Lazima hawatakaa kimya, lazima wataongea, lazima watahubiri kweli, lazima watakisambaratisha kila ambacho kinazuia makusudi ya Mungu yasiweze kutimia. Kwa hiyo zile roho ulizokwisha ziandaa, zile roho ulizokwisha ziangamiza, zile roho ulizokwisha zidanganya, zile roho ulizokwisha zipoteza, roho zinaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Maana kila atakayesikia injili hii ataelewa Mungu ni nani. Nataka niwaambie, kila roho iliyopotezwa lazima irudi, lazima itoke, hata kama imefungwa lazima itoke, lazima irudi kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna linaloshindikana kwa Bwana, lazima zirudi. Mabinti wa kike na wa kiume waliopotezwa na maneno ya huyo mtu mbaba ambaye ametoka kwenye msingi ya imani, ambaye ametoka kwenye msingi ya mwelekeo, lazima muokolewe kwa neno la Bwana wa majeshi aliye. Nimekuja kuziokoa roho ambazo zimekwisha potezwa. Sikubaliana maneno haya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rudia maneno haya, nasemaje?
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Ukiwa unamsikiliza huyu mbaba huyu, sitamani hata kujua jina lake. Ukiwa unamsikiliza huyu baba, huyu ni mpinga Kristo tayari. Kwa hiyo hii roho haitokana nani? Haitokani na Mungu. Kila Mtanzania mwenye akili timamu una haja ya kumsikiliza huyu. Usipoteze bando yako kwa ajili ya kumsikiliza huyu. Acha tushughulikane naye mitume na manabii. Tumpe ujumbe aelewe kwamba roho isiyo mkiri Kristo haitokani na Mungu. Na ndiyo maana yeye anampinga Mungu, kwa sababu roho iliyo ndani mwake haitokani na Mungu. Ni roho ya majoka, ni roho ya majoka. Kila atakayemkana Kristo anatokana na majoka. Uzao wake ni wa majoka, uzao wake ni wa majoka, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha mwisho. Kwa hiyo roho wa majoka hawezi kumkiri Kristo. Roho wa majoka hawezi kumkiri Mungu, lazima atamkataa. Tusikubaliane naye. Mungu wa mbinguni awape baraka. Nataka nimalize na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 18 mstari wa kwanza, kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yes, Ufunuo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Nisomee kwa sauti.
Baada ya hayo naliona malaika wengi
Baada ya hayo naliona malaika wengi
akishuka kutoka mbinguni,
akishuka kutoka mbinguni.
mwenye mamlaka kuu,
Biblia inasema yule malaika alikuwa na mamlaka kuu,
na nchi
na
ikaangazwa
nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
kwa utukufu wake.
Kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu. Malaika wanatoka mbinguni wanashuka duniani, lakini wana mamlaka kuu. Lakini waliposhuka duniani, kwa sababu walitoka kwa Bwana, Biblia inasema dunia, Biblia inasema mbingu, Biblia inasema ulimwengu, Biblia inasema palitokea kuangazwa kwa mwanga. Ule utukufu wa Mungu ukaanza kuangaza dunia, ukaanza kuangaza ulimwengu. Halafu nasema Mungu alafu nasema Mungu ni nani? Eti Mungu ni mjinga. Alafu nasema eti Mungu ni mjinga. Msikilize.
Yes, Mungu ni mjinga. Rudia maneno haya, anasema
Baada ya hayo naliona malaika wengine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu
baada ya hayo naliona malaika wengine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu
wake.
wake. Ndio.
Akalia kwa sauti kuu
Akalia kwa sauti kuu
akisema, ameanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
akisema, ameanguka, umeanguka Baba, umeanguka, umeanguka. Ndio maana unamkana Mungu, umeanguka. Ndio maana unamkana Kristo, umeanguka. Ndio maana unamkana Bwana, umeanguka. Ndio maana unapoteza watu, umeanguka. Lakini neno la Bwana limekuja, limekuja kwa upanga, limekuja kukata shauri, limekuja kukata maneno yako, limekuja kukata uwezo wako. Uweza wa Mungu unakuja kuwa juu ya Watanzania. Uweza wa Mungu unakuja kuwa juu ya watoto wake. Uweza wa Mungu unakuja kuwa juu ya mitume na manabii. Uweza wa Mungu umeanguka. Umeanguka. Endelea. Umeanguka. Yaani popote hapo ulipo umeanguka. Baba, umeanguka. Umeanguka, unahitaji kusaidiwa. Toka kwenye masharti. Toka kwenye mikataba. Huo mkataba uliorisishwa, umerisishwa mikoba ya kumkataa Mungu, umerisishwa mikoba ya kumchukia Mungu. Toka kwenye mikataba, toka kwenye mikataba, toka kwenye mikataba. Wanadamu, nimekuja kwa neno moja, kuziokoa roho ambazo zimepotezwa. Msikubali kupotezwa na maneno yasiyo na faida ya kwamba Mungu hayupo. Mungu ni mjinga. Mungu sio mjinga. Mungu ni mwenye akili, ambaye mwenye akili ambazo hazipimwi na mwanadamu yoyote. Mungu ni mwenye akili. Endelea kusoma.
amekuwa maskani ya Shetani.
Yani mmekuwa maskani ya mashetani. Sikubali kuwa maskani ya mashetani. Mashetani yanatua hapo, mashetani yanakaa mara pale, mashetani yanakutumikisha, mashetani yanapoteza roho za watu. Hayo mashetani kuanzia leo, fire itembee na moto utembee na nguvu ya Mungu itembee. Nisikilize kwa makini. Sikilize kwa makini. Tumishi, popote ulipo, usikubali kila roho inayokujia. Huyu mtu anasema, ningekuwa na uwezo ningempindua Mungu. Mtu anajitokeza tu na kisimu chake, anajitokeza tu na shida zake, na juu aliyemshibisha ni nani. Mtu anajitokeza huko na vipesa vyake, akijua vitamtetea siku ya mwisho, anakuja kusema maneno ambayo ni ya kuwapoteza watu. Nasema ya kwamba ningekuwa na uwezo ningempindua Mungu, mimi nikawa Mungu. Wewe unaweza ukawa Mungu wewe? Lini mwanadamu atakuwa Mungu? Lini? Lini mwanadamu atakuwa Mungu? Na hata shetani mwenyewe alijitahidi kule mbinguni kwa jina lake, alijitahidi kule mbinguni, alitaka kumpindua Mungu, lakini haikuwezekana. Kama shetani, kama malaika aliyeishi kule mbinguni, kama alipigana kumpindua Mungu ikashindikana, wewe una mamlaka ya kumpindua Mungu wewe? Yaani aliyeishi kule mbinguni alishindwa. Wewe unaishi hapa duniani utaweza? Unayeishi hapa duniani utaweza? Lakini kwa bahati nzuri nasema ya kwamba kama ungekuwa na uwezo, kwa hiyo unajiona hauna uwezo wa kumpindua Mungu. Msikilize, sikiliza maneno yake. Sikiliza hapo. Sikilize jamani, sikilize. Ndio.
Yaani ningekuwa na uwezo wa kuunda jeshi nimpindue Mungu, ningempindua mimi. Yaani ningempindua. Yaani Mungu anaacha duniani vita, anaacha fitina, anaacha duniani migogoro, anaacha duniani magonjwa, watu wanateseka. Yeye Mungu yupo tu, anaona raha huko mbinguni. Yupo tu. Ningekuwa na uwezo ningempindua atoke kabisa, yani. Hii niwe Mungu mimi. Yaani Mungu anaacha mafuriko, watu wanakufa, wanateseka. Mungu anaacha mioto, anaacha magonjwa. Magonjwa, watu wanateseka mahospitalini.
Wanapata shida, yeye anastarehe tu huko mbinguni, anastarehe tu, anaona raha, yani yeye anaona raha kukaa huko mbinguni akitumikiwa na malaika, alafu na sisi tukimwabudu kila wakati. Ningekuwa na uwezo ningempindua. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Nimemaliza.
Yes, yes. Okay. Unaona, unasikia? Nasema kama ningekuwa na uwezo ningempindua. Unaweza ukampindua Mungu wewe? Unaweza ukampindua Mungu? Malaika walioishi kule mbinguni, malaika walioishi kule mbinguni, malaika yule alijitahidi sana kuja kumpindua Mungu lakini imeshindikana. Kumbuka yeye alikuwa mbinguni. Kumbuka yeye alikuwa mbinguni, lakini wewe uko hapa duniani. Yaani aliyeishi kule mbinguni alishindwa. Wewe unayeishi hapa duniani utaweza kwa namna gani? Maana tunaona hata yule aliyeishi kule mbinguni kuna siri kubwa alikuwa anazifahamu. Lakini wewe umezaliwa hapa duniani, umekulia hapa duniani, umekulia shambani, umekulia kwenye miwa, umekulia kwenye migomba, alafu unataka kuniambia ningekuwa na uwezo ningempindua Mungu. Kwa hiyo lakini pia unaona kwamba una uwezo. Lakini ngoja nikuulize swali. Kama unajua hauna uwezo wowote wa kuweza kumpindua Mungu, kwa nini usiamini kwamba huyu mtu ana nguvu kuliko mimi? Unajua, unaamini kwamba huna uwezo wa kumpindua, lakini bado hutaki kujua kwamba ana nguvu na yupo. Basi kama una uwezo wa kumpindua Mungu, ungesema right kabisa, ungesema right, ukasema mimi nina uwezo wa kumpindua Mungu, sasa najipanga kwa ajili ya kwenda kumpindua nani? Mungu. Kama wewe ni mwanaume, nenda ukampindue Mungu, ili Watanzania sote baada ya kumpindua Mungu tuanze kukuabudu wewe. Kama inawezekana, nenda kampindue Mungu. Lakini kama unajua huna uwezo wa kumpindua Mungu, na kama kauli yako ya mwanzo unavyosema, kama ningekuwa na uwezo ningempindua Mungu, kwa maana yake una uwezo. Kama unajua huna uwezo wa kuweza kumpindua Mungu, kama huna uwezo wa kumuondoa kwenye kiti chake cha enzi, kama huna uwezo wa kubadilisha mamlaka zake, basi ya kupasa kupiga magoti na kutubu na kurejea na kumwambia Mungu, naomba unisamehe, maana lililoko mbele yako ni zito kuliko unavyofikiria. Kumbuka Mungu sio mjinga. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa majira kama haya, Mungu wa mbinguni akubariki. Kila mwanadamu aliye duniani, niseme tu kwamba lengo tu na makusudi kwamba kila mwanadamu aendelee kumwamini Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kila mwanadamu asiamini kila roho ambayo huwa roho zinatokea tokea kuziamini kwa haraka sana. Zingine roho kazipimeni. Kwa hiyo ndugu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye tayari umekwisha potezwa, urudi katika mstari. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya wewe. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya maisha yako. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Mungu hawezi kufurahia na uchafu wa namna hii. Mungu hawezi kufurahia na ujinga wa namna hii. Mungu hawezi kufurahia na maneno ya namna hii. Mara huyu anasema mimi Mungu hayupo, maana nafu watu wanamfuata huyo mtu wa namna hii. Kwa hiyo nataka niseme nao kwamba Mungu anapenda watu wa kutubu na kuungama, na ukiungama utasamehewa dhambi zako. Kwa hiyo niseme tu kwamba usimfuate huyo ambaye tayari yeye amekwisha potea kwa ujinga wake na kwa uelewa wake. Nimewaambia kwamba huyu mtu yuko kwenye mikataba yake ambayo sisi wanadamu wakati mwingine hatuwezi kujua na kuelewa. Baada ya mkataba anachokwenda ukivuna wewe hautakuwepo. Basi nataka nikwambie jambo moja kwamba Mungu wa mbinguni akupe neema na Mungu wetu wa mbinguni akubariki. Ninaomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wetu hai, ninakusihi kwa neema zako kwa ajili ya kuzivua, kwa ajili ya kuziokoa roho ambazo tayari zimekwisha potea. Mungu ukaziokoe hizo roho ambazo tayari zimekwisha potea. Mungu wa mbinguni nakubariki kwa sababu nakwenda kuziokoa. Amen. Sasa mwisho nasema hivi, kuna roho ambazo bado hazijapotezwa. Nyinyi ambao hamjapotea, wewe ambaye haujapotea bado uko katika misingi ya imani, endelea kukaa katika misingi ya imani.
Maana mbele yako kuna neema na baraka, na mbele yako kuna uzima na kuna kunyakuliwa tena, na kuna kuishi mbinguni milele na milele, mahali ambako Mungu amepatengeneza. Kwa hiyo wewe ambaye hujakubali kupotea na ambaye bado hujapotezwa, unapokutana na maneno kama hayo, pimeni sasa, zipime hizo roho na Mungu wa mbinguni atakupa majibu sahihi. Lakini hata zingine roho tuwezi tukazipima. Mfano kama huyu mbaba huyu, hii roho iliyo ndani mwake hatuwezi kuchukua muda mwingi kuipima. Hata hapo anapokuwa anaongea tunakuwa tumekwisha elewa kwamba hii roho haitokani na nani? Haitokani na Mungu. Lakini ambao tayari hawana muda na Mungu na wale tayari ambao wana time na Bwana, tayari hao wanamuunga mkono. Kwa sababu ukiangalia comment nyingine, mwingine unaona na comment anaandika tu ki message anasema ubarikiwa. Abarikiwa na nani? Atabarikiwa labda atabarikiwa na shetani wake. Abarikiwa na nani? Ameshamkana Mungu mwenye baraka. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba hizi ni nyakati za mwisho, tunahitaji kukaa magotini pa Bwana, tuendelee kuomba rehema mbele za Mungu ili Mungu aweze kutusamehe. Maana nchi ya Tanzania mambo yanapoendelea kuonekana namna hii, maana tukiendelea kumwasi Mungu ambaye alituumba akatuweka duniani. Elewa ya kwamba huyu Mungu ndiye anayetoa chakula, huyu Mungu ndiye anayetoa mavazi, huyu Mungu ndiye anayetoa, yaani Mungu ndiye anayetoa mvua. Ni nani anayetaka kubisha? Nataka niulize tena anijibu kwa comment. Nataka niulize, ni nani mwanadamu duniani anayetoa mvua? Ni nani mwanadamu duniani anayetoa mvua? Hakuna mwanadamu anayetoa mvua, hakuna, hayupo na hakuna aliye na uwezo wa mvua. Lakini tunayemkashifu, tunayemtukana ni Mungu anayetoa mvua kwa wakati wake. Ni Mungu anayekuza mimea kwa wakati wake. Ni Mungu anayetulisha kwa wakati wake. Kama sio Mungu hatuwezi kula. Mwingine anasema mimi najilisha. Hizo nguvu unazozitumia kwa ajili ya kufanya kazi na kupata chakula, nani aliyekupatia? Ni Mungu. Mungu ndiye aliyekupa hizo nguvu. Hata kama unajitafutia wewe chakula, lakini kama huwezi kuwa na nguvu za kwenda shambani, kama huwezi kuwa na nguvu za kwenda kufanya kibarua, kama huwezi kuwa na nguvu za kufanya kibarua mahali popote, ndugu, utakufa na njaa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anayetoa chakula ni Mungu tu peke yake. Anayetoa mvua kwa wakati wake Mungu ni Mungu tu peke yake. Nani anayetoa uhai na uzima? Mungu anayetupa uzima ndiye tunayemwasi. Kwa hiyo tukiendelea kuasi kwa namna hii, mtaona shida kubwa sana katika nchi ya Tanzania, mtaona shida kubwa, mateso makubwa katika nchi ya Tanzania, mtaona vita kali katika nchi ya Tanzania, mtaona mambo yanaanza kubadilika. Na ndio maana tunakuwa wepesi wa kuchukia. Kuna vitu vingine vinatokea kwa sababu ya maneno kama haya. Ukimtukana Mungu, wewe nikuulize swali, mwanao mzazi uliyemzaa, mtoto uliyemzaa, hivi akiamua kukutukana akasema wewe ni baba ambaye hujanizaa wala sikutambui wala sikujui wala wewe baba haupo kabisa duniani, unaweza ukajisikiaje? Lazima utaumia. Na huyo mtoto ukibahatika, kama ni mkubwa unampeleka polisi, kama ni mkubwa unatoka polisi unampeleka mpaka magereza, lakini kama ni kitoto kidogo utakikamata na kukitandika fimbo. Kwa nini umekipiga? Kwa sababu kimekutukana, kwa sababu kimekukana, kwa sababu kimekukataa. Kwa hiyo hivyo unapomkataa Mungu ukasema Mungu hayupo, Mungu ni mjinga, Mungu hana akili, unafikiri Mungu anafikiria nini katika nchi ya Afrika? Anafikiria nini katika nchi ya Tanzania? Anafikiria nini juu ya wanadamu? Kwa hiyo ndugu, lazima tubadilike, tuendelee.